Basi kwa katika tukiwa tunaenda kule, mtu anaenda kule chini ya bahari anaongea, na unashangaa kwenye kuongea kwake kwenda akiwa anaongea, manake hadhami, haruki kwenye maji kama mtu anaogelea, hapana.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Anafanyiwa maombi yale, tunamfanyia maombi, anazunguruka. Sasa ndo anaanza kuingia kwenye dimbwi la kukutana na mtu, anasinyaa sura, anasinyaa miguu, anasinyaa vidole, anakuwa kama ni mtu ambaye amefanyaje, amefariki.
Mm. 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 Mm.
Kwa akishaenda kule anaongea na baba, akishaenda kule anapata ule ubatizo mkubwa wa kumtia nguvu, wa kumdhihirisha.
Mm. Mm.
Akisharudi anakuwa ni mtu maarufu, mtu mwenye hela.
Mm.
Lakini sasa wengi wanaokuwa maarufu na wenye hela, manake hao tayari washaingia kwenye mikataba, kwenye nafasi ya ukoani hawapo.
Mm. Mm. Mm.
Wao sio makuhani.
Mm.
Mimi nilipokuwa nimeenda nikachaguliwa kuwa mtu ambaye ni kuhani wa kuangalia watu ambao, kuwafuatilia watu ambao wameingia kwa mikataba.
Kuhani wa mikataba. Mm.
Kwamba wanaendeleaje, wanafanyaje, wana hivi, wana hivi.
Mm. Na wakati wao unayafanya, lakini pia uganga hujaacha, unaendelea nao polepole.
Na wale wakaniambia ili mradi uweze kufanya vitu viendane na uhalisia wako, na watu wakuone kwamba haupo huku, upo huku, ng'ang'ania huku, ili mradi hata pesa unazozipata watu waone umezipata, lakini hela haitoki kule, inapatikana huku, ni kuhani.
Mm. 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 Ng'ang'ania uganga. Mm. Kwenye uganga ni kuhani. Mm.
Kwa kila kitu nilikuwa nakiendesha hivyo.
Mm.
Chengine nikawa nimeambiwa nitafute watu ambao wakuweza kuwapiga pombe tu, yani kuwalipa
Kuwalipa, yani kazi yao ni kuwapiga pombe walewe.
yani ni kuwapiga pombe tu. Wale wengine marafiki zangu mpaka sasa wanasikia, yani walewe tu, yani wanywe, yani hivyo, yani nitafute watu ambao nomo, yani nikienda sehemu niende nao, nikirudi nirudi nao, kazi yao ni wanywe.
Mm. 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 Rudi nao. Mm. Kunywa tu.
Kwa hiyo nikaambiwa
Kwa ukawa na marafiki wengi ambao wakikuona wanaona pombe.
pombe, wakishaniona pombe zimefika, bosi kafika, lakini pesa ile nisiionee uchungu.
Usiwape, usionee uchungu.
Chungu, yani mimi niwape tu pombe, kula nini, nikimaliza hapo niweze kuondoka.
Madhara yao walikuwa wapati madhara wao. Hao watu unaowapa pombe, unawapa
Madhara yao ni kudidimia kimaisha.
wasifanikiwe.
Yani madhara yao ni kudidimia kimaisha, wasifanikiwa.
Ni kama mnawatumia, walikuwa wanatumiwa kwenye
Tunatumia kwamba njia zao ndo njia zetu, njia zetu ndo njia zao. Yani kwamba wao wasafishe njia zetu, ila wao wasipate kitu kutoka kwetu.
mm, mm,
Mishahara yao ni ile pombe na zile nyama wanazokula.
mm,
Inafanya kama ni sadaka.
mm,
Kwa kila wao watajaribu kupambania maisha yao, kumbe wanayapambania maisha yetu.
mm, mm, yenu. Unapewa ofa za pombe, ofa za hela. Watu wengi wameunganishwa na mikataba migumu kwa sababu ya marafiki na maajenti wa kuzimu ambao wanakupa ofa ambazo hujui zilitoka wapi. Unakula hela za mtu kila siku, hujui anafanya kazi gani. Hata kazi anayoifanya haimuingizii hela, lakini unamuona kila siku anakupa, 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 anakupa. Unajiingiza kwenye mikataba na maagano mabaya ya kuzimu, na matokeo baadaye utatoka huko. Biblia inasema hata umelipa senti ya mwisho.
Basi nikaambiwa nitafute marafiki, nikawa na marafiki hao, nikapata zaidi ya hao.
Mm. Mm. Mm.
Basi ilifika sasa kwenye nafasi ya ukuhani, nikakutanishwa na kuhani mwingine.
Mm. Mm.
Nafasi ile ikawa ni ndogo, nimetoka
Wakati huo unaendelea na ukuhani, lakini unajificha kwenye uganga.
najificha kwenye uganga. Mtu akija naweza nikafanya hivi na hivi, kumbe hivi na hivi,
Unamwaguagua, unatengeneza madawa hayo, madawa ya kuangusha watu nini, unaita majini.
safi. Kwa naita majini. Kwa mimi kiwango changu kilichokuwa nilichofikia, nilifikia kwenye kiwango cha kuweza kuongea na jini, kwa sababu kule kwenye nafasi yetu jini ni mtu mdogo.
Mm. Jini ni mtu mdogo.
Yani ni kiumbe kidogo sana. Yani jini ni kiumbe kidogo sana, kwa sababu kwenye maagano au kwenye nafasi ya ukuhani au kwa watu wasioelewa kwenye ufrimasoni, jini ni kiumbe kidogo, kwa sababu kule mtu anaotusimamia sisi ni baba ambaye anaitwa Lucifer.
Mm. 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 Mm.
Ana wafuasi wake, na kila mtu mmoja lazima ana wafuasi zaidi ya 50 au 70, kila mtu mmoja, kwa sababu ukiteleza lazima upate wakufuatilie unapokanyaga, unapokwenda, unapofika, usiferi.
Mm. Kila mmoja. Mm. Mm. Wakufuatilie. Mm. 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 Mm.
Siku ambayo haihitaji mahusiano, na baadhi ya watu wengi sana ukiwaona ambao wako kwenye ukuhani hawana mahusiano mengi, mahusiano yao ni ya mdomo, kwa sababu kinachotakiwa kwamba ikiwa kwamba wewe umeingia kwenye maagano, mwingine kauliwa huku, basi wewe ni mtu labda wa kuspendi kutumia tu hela, lakini masuala ya wanawake sio sana.
Mm. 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 Kauliwa huku.
Yani umeuliwa huku, nguvu zako za kiume hauna.
Nguvu zake za kiume hana. Mm.
Yani wewe ni mtu ambaye utatumia pesa utaonekana, lakini huku hauna, na hata mambo ya wanawake huyataki, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho haupo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine anataka awe na wanawake ambao ni mabikra, kashapewa kazi ya kukua na wanawake ni mabikra. Tofauti na wanawake hao hamna hata mwanamke mwingine atakuwa naye.
Sasa mfano kuna dao unasema wanatafutiwa wanawake mabikra. Unajueje? Walikuwa wanajueje kwamba ni bikra? Wanatumia njia gani za kumjua hadi mwanamke wampate waseme huyu ni bikra?
Kwa sababu kwenye masuala ya kutafuta mwanamke bikra kuna nafasi mbili. Kuna nafasi ya kwanza ya kupewa pesa. Umeona eh? Nafasi ya kwanza ya kupewa pesa, utapewa pesa kama 1,500,000. Basi hiyo 1,000,000, wakati huku hela zako zingine unazo, lakini hizi hela zingine utakiwa kuzitumia kwa sababu hizi hela umegewa specialist ya kumtafuta nani? Bikra. Kwa hiyo utakuwa ni mtu
Kwa hiyo unaweza ukapewa pesa 1,500,000 kwa ajili
na 5,000. Hata kama ukiwa na milioni 200 huko, lakini ile 1,500,000 ni kama zawadi ya kumtafuta bikra.
kumtafuta bikra.
Kwa ile hela utaenda utaitumia baa, utatumia huku, yani utakuwa unaenda sehemu unatumia ili mradi utafute mtu wa kuitaka ile pesa,
Reani hiyo. Wakuitakaje?
yani wa kuomba ile shilingi 5,000.
Hivi wanawake wanapona kweli? Mabinti wa 2000 mpo au hampo? Ehe.
Kwa hiyo utakuwa unatumia pesa.
Na ndio maana unaona mabinti wengi sasa hivi wamekuwa ni watu wenye kupenda pesa. Mioyo yao imeshaharibiwa. Ehe.
Kwa hiyo itafikia hatua labda umebakia na shilingi 90,000, na sio kwa mara moja unaweza kumpata.
Ehe. Unaweza ukatafuta kweli kweli.
Ukatafuta kweli kweli wiki mbili, baada ya hela imebakia labda 90,000 au imebakia shilingi 10,000, unaenda unakata tamaa, unaona kweli hela inakaribia kuisha, unakutana mtu, kaka sasa samahani, za saizi salama bwana, mimi nina shida. Nina shida.
Yaani yule atakaye kuomba hela ndo bikira.
Ataye kuja kukufesi wewe, huyo ndio bikra. Au
Hizi zingine unawapa wapa wanakula
wanakula, unatumia na mwenyewe unatumia na watu ili kutafuta, unatembea kama sasa kama una gari una nini, manake hapo uko kando, unaacha hivyo vitu.
unatembea ili
Sasa unaanza kutafuta mwanamke bikra kwa miguu yako, kwa ile hela yako, na 5,000
Kwa ile hela 1,500,000 na 5,000. Kwa hiyo unaweza ukatumia 1,000,000 yote ikabaki 5,000.
yote, 5,000 tu,
Ndo bikira anakuja sema kaka na njaa.
na njaa, unajua umempata bikra.
My God.
Na kitu kinachofanyika kwa bikra manake kuyarudisha mayai ambayo mapevu hayajatumika, hayajakutana na dhuruba yoyote, kufanya ni chakula cha baba. Manake unakifanya kuwa chakula cha baba. Manake huu uume, si kila mwanaume mwenye uume ni muume, ni nyoka, ni mwenye kuweza kumeza mayai na kuharibu ile bikra, damu ya kwanza ya mwanamke ile inayotoka ni furaha.
Some are snakes. Kumeza. Kuzimu.
Kuzimu. Unafanya utakaso wa kumuinua mtu kutoka kwenye hali ya chini kuja kwenye hali ya juu. Yani ukishafanya hivyo maana yake unapata utakaso wa kupanda. Umeona? Na kuna watu wengine anatakiwa yeye haingiliwe. Umeona? Yani yeye haingiliwe. Akishaingiliwa maana yake anakula mbegu za wanaume, za vijana, za wanaume wenzake.
Wenzake. Yaani kwa mwanaume anamuingilia mwanaume mwenzake.
Anamuingilia mwanaume mwenzie.
Na anapomuingilia mwanaume mwenzake inabidi yule mwanaume amwage mbegu zake kwa mwanaume huyu kuhani.
Kwa mwage mwanaume kuani.
Alafu huyo kuhani
Akishakuwa amemwaga, sasa kinachokuja kutokea kwamba yule mwanaume analiwa zile mbegu na afiki hata siku 7 lazima afe.
huyu aliyelala.
Huyu ambaye anayemwaga.